Wewe mfanyabiashara wewe, leo ni siku yenu, siku ya Sabasaba. Haya, niseme neno moja juu yako wewe mfanyabiashara wewe, hata kama biashara yako ni ndogo, unauza unapata faida 500 sawa, na hiyo ni biashara. Wewe chochote unachokipata, ile faida unayoipata, hakikisha unatoa sehemu ya 10 unampa Mungu. 10% sio ya kwako, ni Mungu. Acha wizi, mwizi mkubwa. Unaiba hadi unamuibia Mungu. Watu wengi anaona ile 10% ni kubwa kuliko ile faida aliyoipata. Hivi ukitoa fungu la 10 ukampa Mungu utapungukiwa na nini? Kwa hiyo ile faida unayoipata hakikisha unamkumbuka Mungu, kwa sababu ndiye anayekuwezesha hiyo biashara yako inajulikana. Unapata wateja wengi. Usijione kwamba ni hivi tu from nowhere. Hapana, wengine wanaenda huko kwa waganga ili biashara yao ipande. Sasa wewe ambaye upo kwa Mungu, hakikisha unamtolea Mungu ile sehemu ya 10, kwa sababu yeye ndiye anayejalia kila kitu. Acha wizi, acha kuiba, kumbuka Mungu kwa sababu yeye ndiye amekuwezesha. Haya, naenda kuwakera watu, mlekero, acheni wizi, ushuma. Samani niliyowakera, ila ni ukweli. Sasa wewe tangu lini ukweli ukamfurahisha mtu? Ukweli lazima ukuume, lakini umekuuma, ila ndo nakunusuru hivyo. Heri ya siku ya Sabasaba.